Asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu. Ninachukua fursa hii nikiwakaribisha katika nyumba ya Bwana mahali hapa. Ukiwa mahali hapa, naomba ujisikie huru, ujisikie uko kwenu. Mahali upo, uko mahali pasawa kabisa. Mungu yuko mahali hapa. Mungu anatenda makuu mahali hapa. Kwa hivyo haijalishi ni hali gani ambayo unaweza kuwa unapitia, muamini Mungu mahali hapa na utaona ushindi na mkono wa Mungu mahali hapa. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami nachukua fursa hii nikiongea na wale wote ambao ninaangalia kwa hii runinga, nikiwaambia kwamba karibuni katika nyumba hii. Hapa ni Maximum Healing Center, Sharks. Sharks iko opposite Shelly Club, hapo nyuma tuko. Ukija hapo utatupata kwa urahisi na Mungu atatubariki. Ukiangalia kwa chini ya screen utapata hapo kuna namba zinapita, utapata namba yangu ya simu hapo, utapata namba ya M-Pesa mahali hapo, utapata my paybill hapo. Wewe ambaye uko mahali pale na ungetaka uweze kusupport huduma hii, nataka nikwambia kwamba utakapochukua hatua hiyo, Mungu atakubariki na atakutendea mema. Sema amen. So tunataka tuende katika neno. Sitaki kuwa madhabahuni kwa muda mrefu sana. Nataka tu niongee maneno mawili ambayo yataweza kukujenga na kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ujumbe ambao nataka niongee siku ya leo, tunaongea juu ya kuchukua hatua. Kuchukua hatua. Pendwa, kwa ajili ya kufaulu kwako katika maisha yako, ni lazima ukaweze kuchukua hatua ya kuweza kuinuka na kutembea na kuweza kuelekea mahali ambapo Mungu atakuwa amekuongoza kufika mahali pale, ni kwa ajili ya baraka zako. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chukua hatua mpendwa, mtu wa Mungu. Usikae mahali pamoja ama usikae tu mahali upo, ili kwamba milango ikaweze kufungukia, ili kwamba baraka za Bwana ziweze kuonekana, ili kwamba maisha yako yabadilike. Chukua hatua siku ya leo. Inatosha mahali umekuwa sasa hivi. Mahali ulivyokuwa ilikuwa ni kilio. Mahali ulivyokuwa ilikuwa ni kilio. Amani inakoseka katika maisha yako ni kwa sababu haujachukua hatua ya kuenda. Na utakapochukua hatua ya kuenda na kuanza kutembea, utamuona Mungu wa baraka ndani ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanafunga watoto wao, wanasema watoto wangu hawawezi kutoka hapa. Anafanyia matambiko, anawafanyia uchawi, anawafanyia kila kitu. Ashindwe huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kisa na maana akae tu mahali pale. Sasa ukitaka wewe wataka watoto wawe pale nyumbani na uliwazaa ili kwamba hata wabadilishe maisha yako, wewe unawafunga mahali pamoja. Ila utaka watoke, wabaki hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Roho ya kufunga watoto kwa nyumba wasitoke wa kwenda kutafuta, hiyo ni roho ya uchawi, na utakuwa umequalify kuwa mchawi mtu kama huyu. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Tukisoma katika kitabu cha Zaburi 37, tuangalie kitabu cha Zaburi 37. Daudi hajaandika hii kitabu ya Zaburi peke yake, alisaidiana na wengine, Lakini nataka tusome hiyo mlango mmoja tu kwa haraka. Kama umepata tusome Zaburi mlango wa 37 mstari wa 23. 37 mstari wa 23. Biblia inasemaje msomaji?
Zaburi 37 mstari wa 23. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana.
Hatua za mtu huimarishwa na Bwana mwenyewe. Kwa hivyo utakapochukua hatua, nataka nikuhakikishia kwamba hizo hatua ama hiyo hatua utakayochukua itaimarishwa na huyu Mungu, na imarisho hilo litabadilika kuwa baraka katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Usikae mahali pamoja, usizunguke mahali pamoja. Jifundishe kuchukua hatua ya hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unajifungia nyumba, unatulia hapo. Umenyosha miguu, unangoja nini? Miaka inaenda, unanyosha miguu hapo ya nini? Umekaa tu hapo unangoja nini? Nimekuja nikuambie tu maneno haya, chukua hatua kuanzia leo, ili kwamba muujiza ukaweze kuonekana, muujiza uweze kuonekana mahali upo. Muujiza lazima ukaweze kuchukua hatua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Muujiza wa Bwana utendeka kwa wale wote ambao wataweza kuchukua hatua. Usikae mahali pamoja. Imefika mahali hapo, mahali imefika sasa wewe uchukue hatua, usonge na utamuona Mungu wa baraka. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi. Ili muujiza ufanyike kwako inategemea na jinsi ulivyo. Wewe ukoje? Ndio maana haya yote yanafanyika huko. Uliwahi kujiweka mahali na ukajiita kama mkutano wewe peke yako na kuongea, ukaangalia wewe nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu mdogo aliyeumbwa na Mungu. Wewe uliyeumbwa katika mikono ya Bwana Yesu, wewe si mtu mdogo. Wewe sio laana, ni baraka. Lakini inafika mahali unakubali kuishi maisha ambayo si yako, ni kwa sababu ya kujifungia kwa nyumba maisha yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaambiwa hatua za mwenye haki zitaimarishwa na Yesu mwenyewe. Kwa hivyo kazi yako wewe ni kutoka tu kwenda umwachie Mungu atende. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nini? Usiwe na maswali ya kuuliza lakini ama kusema lakini nini? Bwana ametuambia hatua za huyu mwenye haki, na mwenye haki ni wewe, mwenye haki ni yule ambaye ameokoka, mwenye haki ni yule anayemwamini Kristo. Kwa hivyo hatua za mtu huyu zitaongozwa na Mungu mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inategemea na wewe mwenyewe kilicho ndani ya moyo wako ni nini. Maana umekubaliana na shetani na haifai kukubaliana na shetani, maana wewe ni mwenye haki wa Bwana. Kukubaliana na shetani ni pale unasema mimi haya maisha ya kuhangaika ni yangu. Mungu hajakuumba uishi maisha ya kuhangaika. Ni kweli ama ni urongo? Kama ni kweli pigie Bwana makofi mazuri.
Amen.
Mpaka unajipatia jina unajiita maskini mimi. Tangu lini kilichoumbwa na Mungu, tangu lini mwenye haki wa Mungu akajiita maskini mimi? Inafaa ujiulize ni nini kinaendelea. Ama kuna roho ya uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakapokuwa mvivu, mtu kama huyu hawezi kutembea na Mungu, maana uvivu tayari ni dhambi. Bwana akasema wanadamu utakula jasho yako. Kwa hivyo hili jasho likishatoka hivi ndio linafanya kuwa chakula kwako, na ni lazima uchukue hatua chochote ile. Sema amen. Ni kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Amen.
Kuanzia leo hiyo roho ya kujiita maskini mimi itoke kwako kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuambia kwamba mimi narogwa itoke kwa jina la Yesu. Kwa sababu mwenye haki ni mtu ambaye harogeki, mtu aliyokoka hawezi rogeka.
Amen.
Mbona wewe umeokoka na bado unaamini kurogwa? Kwamba nimerogwa babu yangu, mizimu, mizimu ya wapi? Acha uvivu wewe. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Kuna mama mmoja aliyekuwa anaishi na mzee wake katika maisha yao, lakini ikafika mahali huyu mzee akakufa, na huyu mzee alikuwa na roho ya madeni, akawa amechukua vitu vya watu anakuja navyo kwa nyumba na mzee na mke wake hajui. Mzee huyu aliendelea kaja akakufa baadaye. Halafu wenye walifika siku ya mazishi wakakuja wanasema tumdai huyu, na ilikuwa ni pesa nyingi. Haleluya. Hana haja utembee katika maisha ya madeni wakati wote. Uko pale kwa duka unakopesha, uenda piga story, unakopa, madeni yanaungana ungana na haujui utalipa na nini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo kukosa kuchukua hatua itakufanya iwe ni mtego mkubwa katika maisha, kose kuishi na amani. Haleluya. Mzee huyu aliyekufa sijui alikufa kwa sababu kwa samani kwa ajili ya yale madeni alikuwa nayo, mimi siwezi jua. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kama wamepata nisoma.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, naye anajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Mstari wa 3 akasema, nenda ukatwae vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Mstari wa 4, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta